Tunakataa ushoga, ukatili wa kijinsia, ukatili. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa kutuwezesha kulikamilisha jambo hili ambalo tumelifanya kwa ufanisi mkubwa katika mkoa wetu wa Katavi, tukiwa na lengo la kumuunga mkono Mheshimiwa Mufti wetu wa Tanzania Dr. Sheikh Abubakar bin Zuberi bin Ali Mbwana, kwa kuwa yeye ndiyo amekuwa mtu wa kwanza na jemedari mkuu kulaani na kupinga vitendo vya ukatili wa kijinsia pamoja na laana hii kubwa ambayo inatuingilia katika mikoa yetu ya ushoga na ulawiti. Tunaamini taarifa hizi zitawafikia wananchi wote wa Tanzania, hususan wa mkoa wa Katavi, lakini na dunia nzima itafahamu kwamba Waislamu na wasiokuwa Waislamu wa mkoa wa Katavi tumeungana kwa pamoja kulaani vitendo vya ukatili wa kijinsia pamoja na vitendo vya hawa mashoga ambavyo wanavyovifanya katika maeneo mbalimbali. Labda niseme kwamba sisi Waislamu na wasiokuwa Waislamu tunaotoka mkoa wetu huu wa Katavi tunalaani vikali vitendo hivyo na tunavikomesha. Lakini pia tunaitumia fursa hii kuwaombea dua wale wote ambao wanaojishughulisha na masuala kama haya, Mwenyezi Mungu awape hidaya waweze kuyaacha matendo hayo. Lakini kama haitoshi, katika mkoa wetu tutajitahidi kupita katika kila maeneo, yakiwemo maeneo ya mashule, maeneo ya kulelea watoto yatima, kwa ajili ya kuendelea kutoa elimu hii kwamba hayo ni mambo ambayo hayatakiwi. Hatutaishia kuandamana peke yake. Kuanzia leo tumetoa maagizo na maelekezo kwa mashehe wote wa wilaya wahakikishe wanaandaa delegation, kamati zao maalumu ya makundi mbalimbali na kuwashirikisha makundi mbalimbali, makundi ya vijana, makundi ya wanawake, kupita kwenye mashule yetu kwa kupata kibali kutoka kwa maafisa wanaohusika kwa ajili ya kwenda kutoa elimu. Isiishie kwenye maandamano tukaishia hapa. Lakini pia katika mkoa wetu tutajitahidi madrasa zetu kufanya ukaguzi. Walimu wote wa madrasa wajiandae kukaguliwa, kwa sababu kwenye madrasa zetu pia ni lazima tuhakikishe zinakaa vizuri na watoto wanasoma vizuri. Aidha, tunaipongeza serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan kwa kitendo chake cha kuonyesha nia ya kukemea vitendo hivi. Kwa hiyo ni lazima tutaiunga mkono serikali kupitia mikutano yetu na kupitia vikao vyetu, lakini na kupitia vikundi vyetu. Tunavyo vikundi vya JUAKITA, tunao vikundi vya JUVIKIBA. Hao wote tunaomba washirikiane na vikundi mbalimbali vikiwemo vikundi vya bodaboda ambao tunaona wanatoa mchango mkubwa sana katika kuhakikisha maadili ya Mtanzania yanabaki kama vile yalivyo. Kwa hiyo tuendelee kulaani vitendo hivi, isiishie hapa. Vitendo hivi kama tunavyoelezwa mara kwa mara, tukisema tunaviacha, maana yake vitaendelea kizazi baada ya kizazi. Na kawaida ya Mwenyezi Mungu huwa angalii watu wema peke yao kwamba wao atawaacha alafu awaangamize watu waovu. Adhabu ya Mwenyezi Mungu inapokuja, basi inakuja kwa wote, wale wema na wale waovu wanaangamizwa. Lakini wale wema wanaangamizwa kwa wao kukaa kimya bila kupata sauti. Watu wa Nabii Daudi walilaaniwa kwa wao kukaa kimya. Anasema Mungu, kanu la yatanahauna an munkarin faaluhu, walikuwa hawakatazani yale machafu wanayoyafanya. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akawa amewaangamiza wale wema na wale waovu. Sasa kama Mwenyezi Mungu ametoa laana Kwa vitendo vya namna hiyo vya kukaa kimya, tunaona kama leo mzazi tu akimpa laana mtoto wake anakuwa hivyo alivyo. Je, laana ya Mungu inakuwaje? Kwa hiyo tujitahidi kukazania kutoa hamasa kwamba hawa wanaofanya vitendo hivi waache mara moja, waache hivyo vitendo, kwa sababu vitendo hivyo vikiendelea, maana yake tutaangamia sote. Mungu anasema katika sura ya 8 aya 25, wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina dhalamu minhum khassa, na iogopeni fitna ambayo haitawakuta wale waliodhulumu nafsi zao peke yao, bali itawakuta nyinyi nyote. Nyinyi nyote itawakuta adhabu hiyo. Ndio maana hata utaona wale kaumu Lut, wale watu wa Lut walipokuwa wanaangamizwa, waliambiwa wale watu wema ambao waliokuwa wameambatana na Nabii Lut wajitenge, na Mwenyezi Mungu akauangamiza umma ule. Ni maarufu kwa jina la Sodoma na Gomora. Sisi sote tunafahamu pale Jordan kuna watu waliangamizwa wa kaumu hii ya kaumu Lut. Kwa hiyo tukiacha matendo haya yaendelee bila kuyakemea kama hivi ambavyo tunavyofanya, basi tutahakikisha kwamba tutakuwa tumejihakikishia kwamba haya matendo tumeyabariki na kwamba sasa yaendelee.
Hili jambo la ukatili wa kijinsia, mama, watoto, wazee, lakini pia ushoga, ukweli usiopingika linatoka katika familia zetu. Sasa basi, ninachoomba hasa upande wa wazazi, jambo lolote likianzia ndani, likitoka nje linaharibika mara saba. Lakini kama ndani litakuwa heri, nje itakuwa heri zaidi. Ndani ikiwa shari, nje itakuwa shari mara nyingi zaidi. Nikianzia kwa kusema kwamba heri, sisi kama akina mama tuwalee watoto wetu kwa maadili. Kwanza watoto wetu tuwalee katika maadili ya dini, lakini na ya kijamii. Mfano, mtoto wako wewe unapomtajia Mungu, anakwambia Mungu unamjua wewe, basi huyo mtoto amekuponyoka. Mtoto yoyote lazima uanze kumfunza awe na hofu ya Mwenyezi Mungu. Ndipo utakapomtoa nje, ukimwambia polisi akikuona unafata makundi ya watoto wenzio, atakukamata. Mtoto atakusikia kwa sababu toka mwanzo amekusikia. Kwa hiyo mimi niombe tu kina mama kwa upande wa malezi tuanzie nyumbani. Tukitegemea mashuleni ni baada ya. Sababu ya kusema baada ya, mtoto analala nyumbani, mtoto anapotoka shule muda mwingi anautumia akiwa nyumbani. Kwa mfano anapotoka saa 1 ile kwenda shuleni, saa 7 atarudi nyumbani, tayari ana malezi ya mama. Mtoto huyo akishatoka kwenda tena shuleni saa 12 atarudi nyumbani, ana malezi ya mama. Shuleni ana malezi ya masaa 10, lakini nyumbani ana masaa 24. Sasa tusiwaache watoto wetu wakaenda kuzurura ovyo. Watoto sasa hivi wanaokota vyuma, mzazi anaona. Watoto sasa hivi wanacheza sijui pool, mzazi anaona. Watoto sasa hivi wanaenda PS, mzazi anaona. Watoto sasa hivi hawalali katika majumba yetu, wanaangalia nini? Mimi hata huwa siangalii nini hizi season wanazoita. Mtoto anaangalia season. Season ina utandawazi wa ajabu. Season ina mwanamke ambaye mimi mwenyewe matendo yale siwezi kuyafanya, lakini mwanamke yule kwenye season zile anamuona kavaa nguo, yuko uchi, anafanya mambo ya ajabu ya ajabu kabisa. Yaani naweza tu nikasema nisameheke. Anafanya mambo yule mwanamke, wananyonyana ulimi na mwanamume, hali ya kuwa mtoto wangu mimi niliyemruhusu aangalie season anayaona. Bila kukemea mambo kama hayo, mtoto haachi. Mtoto anajifunza kwa kuona. Sasa kama anajifunza kwa kuona, wewe mzazi fanya kwa vitendo kumkataza, tuwapunguzie hizo season zao. Lakini pia watoto wetu hasa wa Kiislamu tuwapeleke madrasa wakasome kule, watapata elimu ya dini nayo itawasaidia.
Kwa majina naitwa Ustadhi Mudhakir bin Jaafar bin Tahondi, ni Shia Ithnai Asharia Imamia. Sisi madhhabi Ahlul Bait alayhim afdali salatu wassalam, tuko hapa kumunga mkono shekhe wetu wa mkoa wa Katavi kwa sababu dini ya Kiislamu au dini yeyote ile, hakuna dini ambayo inayoruhusu ndoa ya jinsia moja. Ni kwa nini vitendo kama hivi vinajitokeza? Kwanza kabisa ni kwa sababu kwanza watu hatuna elimu ya kuweza kuitambua ndoa.
Ikiwa wanadamu tutatambua ndoa, manake tutafahamu ya kuwa ni mtu gani unatakiwa kuishi naye kama mke au mume. Tukilifahamu hili, kwa maana ya kufahamu ndoa kiundani, moja kwa moja jambo linapojitokeza la ulawiti, jambo la ushoga, jambo la usagaji, utasimama na utalipigia vita na kuweza kulikemea vikali.
Nafikiri hili ni lengo endelevu kwa upande wa SMAUJATA, lakini tumeungana na wenzetu Waislamu ikiwa ni mpango endelevu wa kukomesha matendo ya kupinga ukatili kwa matendo tofauti tofauti. Sisi upande wa SMAUJATA mkoa wa Katavi, kwa uwakilishi wa uongozi mzima, tunaungana na Waislamu, lakini kupitia lengo hili la Waislamu tunasema hatutakuwa mbali sana, kwa maana ya kuendelea kufukua yale ambayo yamejificha. Kauli mbiu ya SMAUJATA ikiwa ina maana ni shujaa wa maendeleo, sisi tunaendeleza matukio yote ambayo yamekuwa yakijificha. Tumekuwa ni mashujaa wa kutokubali kuyafukua matukio ya kujificha. Tumekuwa watu wa kuyafichua.